Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the Stand of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV is the sound of news. Tunazo dakika 10 isiyopungua 10.
Asante sana Wakongomani wa baba na mama, wazalendo wa ndani wa familia. Ile yenye tulikuwa tunazungumzia asubuhi, njo kwa maana mimi nabambiaka haife kukuwa monte na haife kufata kila habari na unaanza tukana, unaanza commenter, ni makosa. Nzibira haiyakuwa ku mikono ya adui. Musikie mzuri kama vile mnasikia ule alisema Nzibira haiyakuwa ku mikono ya adui. Ni kweli adui aliingia Nzibira. Sasa c'est vrai, adui jana aliingia Nzibira à partir ya 20h. Ile 20h bakabatia katikati, bazalendo balifanya plan stratégique pamoja na FARDC bakabatia katikati. Mukubatia katikati, banaanza jitangazia, kuna kuya colonel ni kuzee wake wa Kagame, kuna kuya colonel ni ndugu yake na huyu mwalikuwa ka chef d'état major James Kabarebe, banakuya fanya mitingi, banatosha chef de secteur munyumba yake, banapenda balale ndani, njo ilikuwa nyumba yake, baisha mutosha na banaua bandugu yake bamwa ba chef de secteur. Inakuya fika pale pale bazalendo bakamwangika. Gari ilikuwa naleta bale bacolonel kapata kwanza malance roquette, bote balikufa. Bale bacolonel njo bacommandant opérationnel ya Rwanda balikuya kwa kupigana kulibérer Nzibira pour wafanye réunion. Leo njo Nanga alipasha fika pale kufanya réunion ya kuingia Kisangani pale, njo balikuwa tafutia sanjia leo. Inakuya kufika banapiga bale banakufa, gari sita zililungula, majeep sita. Inakuya kufika drone nayo ikachomoka muhewa, nayo ikaanza saidia kwa kubalunguza. Balilunguza ba M23 mingi sana, mingi sana, Nzibira mingi kukufa. Bamoja wakaanza vula mateni kukimbia kama vile baraia, na mpaka sai wazalendo biko munzibira, benye banamiliki Nzibira ni wazalendo ndio biko munzibira. Maiti ziko mingi za M23 benye balikufa. Kwa sai Kagame iko nalia na James Kabarebe biko banalia bale ba officier yabo, bandugu yao, bakuze yabo benye balienda kufro kule. Njo kwa maana bandugu, hapana kudanganyiwa na hapana kudanganyana na hapana kukuwa na émotion directe ya kuvarier. Inalomba kuwaza na kufikiri na kupenda nchi yako na kupenda usikie bitenda namna gani. Njo kwa mnakutaka mimi na kuwaka imara na mimi nakazaka roho kwa sababu mimi naaminia nchi yenye tuko na mimi naaminia nguvu zenye tuko nazo. Vita yenye iko ni bailotike na ba bantu. Ilotike na ba bantu njo biko muvita. Sasa shie tuko ba bantu. Njo kwa maana unajua kama bailotike njo banatokelea bamoya Kampala, Kenya, Nairobi, Uganda, banaungana na Rwanda, njo vile vita iko. Kabila iko Ijwi. Kabila iko Ijwi na ba mercenaires, na alilomba force aérienne ya kukia pigana Mukongo, alilomba Zambi. Zambi njo alilomba na balimwaidia watampatia nayo, lakini abatafanya kitu. Kwa sasa njo binyiko na chunga njo kwa balipenda wale wa avance pour que no bakie bapigane na maforce aérienne za maavion de guerre zenye batawapatia Zambi. Na mimi nawaza na Sudan nayo. Mimi nawaza na Sudan. Sasa njo kwa maana mkuwe pose, vita iko naenda isha, bale batu wanapigwa mubaya sana Nzibira. Banapigwa mubaya sana Nzibira. Panication muipunguze na muiache, mufate habari zenye zinajulikana. Asante kwa kila mtu mwenye kusikia. Tupende nchi na tusaidie nchi yetu kwa mawazo na kwa maombi na kwa pesa.